Mimi ningelipenda niwasomee katika Rumi 15 maneno ambayo machache nataka niyaongelee hapa, alafu tutaenda kutumbukia kwenye birika la maombezi. Utaombewa, utatakiwa baraka, utatakiwa mwendo mpya, utatakiwa mambo mengine mapya kwako kupitia hayo maombi. Huwa tukifanya hivyo kila mwaka na tumeona faida yake. Warumi 15, nikusomea mstari huu na ushike. Imeandikwa hivi: basi Mungu wa tumaini. Hiyo neno ulikamati, neno linaitwa tumaini, nina maana nalo mbele. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini. Amerudia hilo neno tumaini, na mimi nina maana yangu kuisemea, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Mwandishi huyu wa kitabu hiki anasema vizuri sana kwamba Mungu wa tumaini. Tumaini ni nini? Tumaini ni kujikusanya, kukubali mambo yanayokuja. Tumaini ni kujikubali kwa mambo yanayokuja mbele. Tumaini inataka kufanana na imani, lakini na ndugu yake tumaini. Mwaka wetu huu wa 2025, moyoni mwangu nimeombea, nimetafakari, nikaona tupumzike, tutulie hapo, tuwe watu wa matumaini. Nikasema mwaka huu 2025 ni mwaka wa matumaini mapya katika Kristo Yesu. Nitarudia, hii 2025 ni mwaka wa matumaini mapya katika Kristo Yesu. Haja hii na neno hili tukiliweka moyoni mwetu, tukalifanyia kazi, kuwa na matumaini mapya, kwa sababu nyuma huku tumeweza kufelifeli mambo, tukashindwa shindwa, tukatorokwa torokwa na nini, lakini kinachotusaidia tusikate tamaa ni tumaini. Ningali na tumaini katika jambo hili. Kwa hiyo unakaa kwenye chombo kinachoitwa tumaini, na hiki chombo kinaweza kikakusafisha vizuri kabisa ukafikia lengo la jambo lile ambalo ulikuwa unalitarajia. Napenda nizungumzie, nikukumbushie kidogo kitu hichi kinaitwa tumaini. Mstari wa 11 Yeremia 29 imeandikwa hivi: maana huyo ni Mungu anaongea, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anaona, anatuwazia mazuri wala si mabaya, kwamba anasema ninawapa ninyi tumaini kwenye siku za mwisho. Tumaini ni chombo kizuri sana. Tumaini ni chombo ambacho kinakufanya ufikie huko ulikokuwa unataka ufikie. Usikate tamaa. Tumaini anamshambulia kata tamaa. Tumaini anamharibu yule anayeitwa kukata tamaa, aondoke. Uwe na tumaini, na tumaini hili litakubeba, litakufikisha huko ambako lengo lako lilikuwa pale. Mungu anatuwazia mema. Usichukue haya maneno kwa ujumla jumla tu hivi. Mungu anatutakia mema na kutakia na wewe mema. Nilikuwa nimejitafakaria nikasema, na yeye Mungu sasa ananitafakaria mimi mema yapi labda? Na wewe unaweza kujiuliza labda Mungu anakutafakaria wewe mema yapi labda? Na wewe unaweza kuona labda huna mahitaji sana, lakini Mungu anakuwazia mema yapi? Anasema kwamba mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini, umtumainie Mungu kwenye mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikatishwe tamaa. Tumaini. Nikukumbushe kitu kidogo. Kwa nini tunakuja kanisani kuabudu? Sio kweli na ni kweli kwamba tunakuja kupewa haja mahitaji yetu, lakini kweli nyingine ni kwamba tunakuja kukutana na Mungu, kumwabudu vile ametuokoa, vile ametupenda, tunakuwa naye. Tukija kwa Mungu si tu tumekuja kwa mahitaji yetu yanayotutesa, magonjwa yetu, umaskini wetu, sijui nini. Sikiliza sana kijana hapa. Nataka niongee kwa nini tunakuja kanisani, kwa nini tunaishi na Mungu. Yohana 1:38 imeandikwa hivi: Yesu aligeuka akawaona Wakimfuata. Akawaambia, mnatafuta nini? Swali hilo nataka ulichukue hapo. Mnatafuta nini? Yesu anawauliza wale waliomfuata. Anawauliza, ninyi mnanijia mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Nisikilizie, nataka niongee nini hapa. Unaweza kuwa ukijana mzuri, unaweza kuwa umsomi mzuri, unaweza kuwa utajiri mzuri, unaweza kuwa huna mahitaji yanayokusumbua sumbua, unalialia. Vijana hawa walipoulizwa mnataka nini, yuko mmoja aliulizwa pia, unataka nini? Akajibu shida, mahitaji yake, nataka nione. Haya, endelea kuona. Wengine waliulizwa wakasema, tuna ukoma, tunataka tutakaswe. Sema haya, mtakasike. Lakini hawa ni watu aina nyingine, nataka unielewe hapa. Watu aina nyingine, hawana homa, hawana njaa, hawana shida yoyote. Waliambia Yesu, sisi hatuna shida kama hiyo unavyofikiria. Sisi tunataka tukae na wewe, tuone unakaa wapi, tukae na wewe. Hatumfuati Yesu ili atuponye tatizo zetu, mateso yetu, njaa zetu, magonjwa yetu. Hiyo ni sehemu nyingineyo njema sana. Lakini tunakaa na Yesu kwa sababu tumeamua kumpenda Yesu, kumfuata Yesu na kukaa kwake na Yesu. Hii ni muhimu sana. Haijalishi una hela nyingi, bado una kiu kubwa kukaa na Yesu kabisa. Vijana hao wakasema, wakakaa kwa Yesu mchana wote, hawataki kwenda mjini kwingine, wanakaa kwa Yesu. Unajua kuna hamu ya kumfurahia Yesu katika maisha yako, kumfurahia kabisa kama kitu ambacho ni cha thamani kwako. Walikaa mchana wote na Yesu hakuwa na ubishi, hakuambia nimechoka, tokeni mwende mjini huko. Akakaa, nadhani na yeye alikuwepo. Kaa na Yesu kweli kabisa. Vijana wanaokaa na Yesu wanastarehe na Yesu, wanamuenjoy Yesu, wanajifunza kwa Yesu. Wana furaha kubwa sana kwenye maisha yao. Huo ndio ukweli, kwa sababu kwenye chumba cha Yesu utakuta labda kuna mambo, mimi sijajua kama Yesu alikuwa na maandiko, lakini mambo utayakuta sahihi. Sasa hivi tuna vijana wengi wameokoka, sio hapa hapa hawapo, wako kanisa fulani. Ukiingia chumbani mwa kijana aliyeokoka hutaamini vifaa vyake, mapambo yake ya ukutani, chumbani kwake pale hutaamini. Lakini fikiria hao walivyokaa kwa Yesu, walijifunza nini kwenye nyumba ya Yesu, chumbani kwa Yesu? Usemi wa Yesu aliongea nini na wao mchana ule? Yesu na vijana hawa na watu hawa waliendelea namna gani? Yesu akauliza, mnataka nini? Akasema tunataka tufike hapo wewe unapokaa. Karibisha binti wenzako wawili wafike wale unavyokaa, sio kukagua. Wao sio mahakimu, wao sio kukagua. Usikae hueleweki kabisa, usikae hujulikani kabisa, ficho ficho, siri siri, bana bana. Achia wadada wakae wacheze pale, kuna uji wa urambe wote wafike. Haijalishi huna mambo ya kisasa kwenye chumba chako, kwenye haina neno. Nimemshangaa Yesu hakubishana na vijana hao. Yesu akamwambia, mnanifuata mimi mwende kuona kwangu. Mimi sijajenga bwana wewe. Mimi unajua sasa mimi sina mke bwana wewe. Yesu akauliza, mnataka nini hapa kwangu? Sasa tunataka tuende kuona unakaa wapi. Alifurahi Yesu. Kwa nini? Alijua hata wakienda watakuta mambo ni sahihi, watakuta mambo nimeweka vizuri nyumbani kwangu, watakuta mpangilio wa nyumba yangu uko vizuri. Yesu akasema twende muone. Angekuwa na shida angewaambia nilikuwa napitiliza, siendi kwa sahihi, siendi nyumbani, naenda kuhubiri sehemu nyingine, wewe mje siku nyingine. Hakuwa mjanja mjanja hivyo. Yesu akasema njoni mkae, njoni. Wakaenda wakaingia kwa nyumbani kwa Yesu. Tunapokuwa kanisani hapa, hatuko ajili ya shida tu ili tufike kulialia kwa Yesu. Tunakaa na Yesu, tunafurahi na Yesu, tunaenjoy mambo yetu, maisha yetu na Yesu. Sisi sio watumwa, sisi ni watu huru ndani ya Yesu Kristo. Niko na Yesu na ninaishi na yeye. Sioni aibu kuwa na Yesu kwenye maisha yangu. Nakaa naye nyumbani kwake, namwabudu yeye, namwimbia yeye, namsifu yeye, naishi na Yesu siku zangu zote. Yesu ni huyo wa kukaa na sisi. Yesu ni huyo asiyekuwa na aibu wa kuonewa aibu. Hapana, kaa na Yesu. Sikilizeni wapendwa wangu, siku zinakuja na saa zinakuja utakapokuja kukiri kwamba kweli kabisa, Kumbe chaguo langu mimi duniani kukaa na Yesu lilikuwa ni chaguo sahihi kabisa. Utafikia kutamka hivyo, saa inakuja mambo yatabadilika, hayo unayoyaona. Utakiri kwamba kumbe maamuzi yangu, nia yangu, juhudi yangu ya kuamua kukaa na Yesu kwenye maisha yangu, kumbe nilichagua chaguo zuri sana. Kaa na Yesu. Yesu awe wazi tu kwako, usimfiche fiche Yesu ukaona aibu. Mweke wazi Yesu. Kaa na Yesu. Yeye Yesu mwenyewe yuko wazi, akamwambia hawa ndugu, njoni mwingie. Yuko wazi, hana shida. Kaa na Yesu kwenye maisha yako, hamna hasara. Unaona vitu dunia hii itabadilika. Unavyoona kwamba inafaa sana, utakuja kuona kumbe haikufaa. Jamani, nilifikiri inafaa sana, kumbe haikufaa kitu. Hebu kaa kwenye mpangilio ulio nao katika hii Yesu. Usione yanaonekana ukafikiri yanafaa yote, hapana. Kwa usifikiri dunia unaiona hivyo tu, mabadiliko ni makubwa. Kaa hapo ambako unaona Yesu nataka ukae. Na mimi ningelipenda sana mwaka huu tujifunze zaidi sana mambo ya Mungu mwenyewe anavyofanya kazi katika maisha yetu. Tujifunze Mungu mwenyewe, tujifunze juu ya Mungu. Yesu mahali fulani akaandika hivi, wakujua wewe Mungu na mwanao Yesu Kristo, wakujue. Tujifunze Mungu na tukae na Mungu wetu. Kuna mahubiri yapo mazuri tu, jinsi ya kustawi, jinsi ya kuendelea mbele, jinsi ni kama maisha yetu na watu, lakini maisha yetu na Mungu tusiache kuyazungumzia. Maisha yetu na Mungu, Mungu anifanya nini mimi? Niko pamoja na Mungu. Ni busara sana. Tunaweza kukaa na Mungu, sio lazima useme aniponye hii, anipe hii. Tunaenda siku 40 ya maombi, usikie yale maombi yote ni kuomba tu maskini. Tunamtukuza yeye, tunamwabudu yeye, tunamsifu yeye. Ipo sauti inasema, wewe ni Baba, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wangu, asante kuniokoa, asante kunipa maisha haya. Mungu anavutwa sana na hiyo maombi yako matamu, anategeza sikio huku, ananyonya huko. Sasa wewe Bwana, tunakungoja wewe, siku utarudi kutuchukua. Ni haya ya dunia utayapewa, utapewa nyumba, unadai lingine. Tuna madai mengi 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 mengi, ni sawa na tutayataka yote tuyapewe, lakini usisahau kumwabudu Mungu, usisahau kumsogelea Mungu kama yeye, nje ya shida zako, nje ya kuumwa kwako, nje ya hujala ugali, nje sijui ya nini na nini. Mpe Mungu nafasi ya maisha, mthamini Mungu, mpe Mungu mambo yako, mwambie Mungu, wewe ni Mungu wangu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli sina hela hapa, lakini wewe ni Mungu wangu. Siwezi kupima Mungu kwa uwepo wa hela ambazo amenipa, hapana. Siwezi kupima Mungu kwa uwezo wa elimu aliyonipa, hapana. Siwezi kupima Mungu kwa vitu. Mungu ni roho, na wanaomwabudu humwabudu katika roho na kweli. Msujudu Mungu, mwabudu Mungu, shikilia Mungu, nenda na Mungu. Usimlinganishie Mungu na vilivyo vinavyoonekana. Hivi vitapita, ina mwisho wake mfupi sana, lakini Mungu hana mwisho. Mshike Mungu. Kama hawa vijana wakakaa kwa Yesu, wamekaa nyumbani kwake, hawana shughuli nyingine, kaa kwa Yesu. Hawamwambii Yesu tunataka hiki, Yesu na pengine Yesu angewafukuza, sababu Yesu nataka hiki, Yesu nataka hiki, Yesu angaminyi mnafujo hapa, tokeni kwa nyumba yangu, kelele yote ya nini? Lakini naamini walikuwa na msifu Yesu, habari zako tumezipata, ndio maana tumekuja kukaa kuona nyumbani kwako. Tumekusikia kule Kapernaum, tumesikia vile unafanya kule mahali, tumesikia nia yako ni nzuri. Sisi tumejitupa kwako, tumejileta kwako, tulee, tutunze, tuhifadhi maisha yetu. Yesu. Yesu asema ndiyo, nitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wetu wa 2025 kauli mbiu yake ni hiyo, ni mwaka wa matumaini mapya, ni mwaka wa matumaini mapya katika Yesu Kristo. Ni mwaka wa matumaini mapya katika Yesu Kristo. Hiyo ni kauli mbiu yetu Ya mwaka wetu huu wa 2025, mwaka wa matumaini. Yaani hapa hakuna mtu wa kukung'oa. Juzi niliwaambia Samsoni aliponyolewa piu kawa hoi chini magereza na lima, anasaga ngano ya Wafilisti, matumaini yalikuwepo, nywele ziliota, akashika akasema, aha, matumaini mapya sasa. Matumaini ndayo, matumaini mapya. Hey, mleteni Samsoni hadi atuchezee. Wanafikiri Samsoni yule wa zamani. Hapana, nywele za Samsoni zimeota. Mambo mapya, tumaini mpya, tazamo mpya, mwondoko mpya, mwelekeo mpya, mambo mapya yanakuja. Siwezi kubaki kulialia lia nyuma yaliyo ya nyuma. Yale yameenda. Kama 24 2024 ilivyoenda, ndio na mambo yake yanaenda. Sasa tunatumaini jipya katika Yesu Kristo. Kwa hiyo mwaka wetu wa 2025 tunasema ni mwaka wa matumaini mapya katika Yesu Kristo. Natembea katika hiyo, na nenda katika hayo, ishi katika hayo, nenda na hayo, utashangaa, utafanikiwa kila jambo, utajua kila kitu, utafika kwenye malengo. Mungu yupo, atalipa kila kitu, atakusaidia akili.